Huyu mwenyewe anapigwa akatoka kule toka draw.
Pita anapiga.
Basi sasa
We naye umbwa sio mnyonge huyu. Na sauti yake unasikia tu. Kasauti kake kadogo huyu.
subiri sasa.
We, kuna huyo mbwa anaitwa Zungu, yuko humu, lakini huyu anampiga.
Mchokozi. Kwa jana mda chakula.
Kwanza akija haulizi. Akija haulizi. Jana muda wa chakula huyu hapa kuna mbwa wangu anaitwa Zungu. Ana rangi nyeusi na ya udongo.
Rangi ile kama hii hapa hii.
We. We, huyu hapa anamungurumiaga sana, yani sana.
Una moyo mpole.
Yaani kila siku anataka kumpiga yule Zuchu naye anaunguruma.
Yake ili kwanza. Nilikuwepo naye anapita.
Ninawatoa. Jana kwenye chakula yule Zuchu
Hatujaweka
Anampenda.
hatujaweka chakula hapo. Yule Zuchu yule Zungu alikuwa anampiga Zuchu.
tukampa mabakuli.
Huyu hapa kaja akawa kananusanusa, kaingilia kaingilia.
Mdogo mdogo. Pale mkubwa.
Wakaachiana. Huyu hapa naye akaja ili ampige Zuchu.
Anajikuna masikio. Awe pale kwa nyeusi hapa
Tukatoka uzungu na huyu.
Ikaenda dede kwanza. Wakashuka wakaenda tena dede.
Nenda wewe Simba, nenda.
Yule mbwa wangu anataka kuwekwa chini.
Ikaja huyu.
Mimi
Ile si hivi anakuja hivi kama mbwa akasimama hivi. Anakuja hivi. Kapita hivi.
Simba, mi Simba, mi Simba.
Kamrukia kagaragaza huyu jana huyu. Oya, tena huyo mbwa wangu unajua kakonda.
Mi Simba.
Ila hajakonda kivile. Yaani hata huyu mnene wote hawa.
Mi Yanga we.
Paka ona sauti yake moja tu paka anakimbia.
Mi Simba. Fanya hivi. Sitaki afu atamchukuliza.
Kwanza akikimbiza paka.
Anajua
Jua hapa ni ile wa wa wa.
Nenda Mungu.
mara moja tu.
Unasikia tu.
Uite wewe.
Ila huyu hapa akikimbiza paka anapiga kelele huyu.
Unakimbia.
Wote hawa amkuti kwa huku kimbia.
Haya, mimi nakimbia
Ajali miiba. Huyu mbwa
Huyu ajali miiba kwenye maji.
huyu kwenye miba anapita.
Ana anapita
Hadi kenge, yani akizama ndani ya maji, yeye anaenda
kwenye
mpaka amkamate.
kwenye maji wanakimbia. Lakini kampiti kwa huyu nchi kavu.
Huyu sio mgonjwa.
Wanamwita pia kuna
Sema humu tunampa dawa humu kuhumu.
baba mdogo, baba ule, baba pale. Akuona tu, akuona wewe pale.
Akapata kashapandwa huyu.
Ona mimi nisinzie. Afu inacheka nini? Eti acheka. Afanyaje?
Anatoa damu. Akapanda na madume haya mawili au madume.
Mbona mimi sijaona jamani. Nenda, nenda unaitwa.
Kuna mbwa anaitwa Gwalu na Zungu. Kaanza Zungu.
Ana rangi kama hii lakini mkubwa.
Katoka huyo Gwalu ana rangi kama hii. Sema huyo Gwalu anafanana sana na mbwa wangu Zungu. Hilo Gwalu hata huyo Zungu mwenyewe mfupi. Bwana mimi linanifikia humu.
Lakini shingo yake anainuka. Alafu hapa na alama ya panga.
Shingo yake hivi kijicho. Hapa yani kama ile kovu hapa, yani hamna nywele kichwani. Kapigwa jiwe kachana. Sasa hivi kapona. Hataki kushikwa wala hataki kuona ule mzogomo wa watoto kama hivi. Anakuvuta hapa kukuburuza. Hataki watoto, hapendi. Ni watoto nyumbani. Huyo Zuchu hii hapa funguo yake. Yes, kama hii hapa ndo nyororo, maana watu wanakujaga kumchukua chukua ile wakitengeneza naye kazi. Sasa huku nimefunga na nyororo na ndani nikapiga kufuli, bado natafuta kufuli la huku chini. Sitaki wamchukue chukue.
Una damu. Wale wenzako hawana akili wanapanga pale.
Ah, na apate maksimu atakachowafanya. Chikizo damu. Akupakaza muda. Yaani huyo mbwa huyu toka afue hajawahi kupandwa na huyu. Labda usiku.
Hajawahi.
Toka afue juzi, toka juzi. Labda usiku. Huyu hapa anako kamoja.
Mmoja tu
Niseme mpaka sasa hivi vipo ila vimeuzwa.
alikuwa nao wawili. Alikuwa nao wawili, mmoja akafana na huyu, lakini wapo wawili wamefana na walikufa wote.
Alizaa watoto wawili Simba. Alizaa watoto wangapi?
Alizaa watoto 9, akafa wote, akabaki wawili. Akana minyoo.
Vilikuwa vimekonda.
Mwenzako nimeanza.
Na bado alipozaliwa akaanza kufa mmoja.
Rangi gani hao Zuchu?
Anaanza mtoto wa kike.
Kija anatamba tuita hivi.
Kwa yule pale simu yake alipenda hivi.
Yule pia ni mtoto wa Simba.
Uda au hivi.
Paka. Baki wawili.
Viwili.
Kwa.